Ofisi ya mkuu wa wilaya iko wazi muda wote, karibuni sana. Na pale mnapokuwa na shughuli yoyote msisite kutushirikisha. Niwaombe tu tuendelee kuiombea nchi yetu amani na utulivu. Hapa ndio nchi yetu ya ahadi, hatuna pengine. Tukienda pengine sisi ni wageni na tunaishi kule kwa masharti. Unapewa siku 30, siku 90 uondoke au ueleze kwa nini uongezewe, lakini hapa tunaishi hivyo, hatuna budi kuendelea kuwaombea. Mwenyezi Mungu atujalie amani, utulivu, ili shughuli zetu za kimaendeleo tuzifanye tukiwa tumetulia kabisa. Lakini la pili, tuendelee kuombea viongozi wetu. Mwenyezi Mungu ametupangia mengi kupitia kwao, hasa mheshimiwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuendelee kumwombea hekima, ulinzi na afya tele, ili yale Mwenyezi Mungu aliyoyapanga tuyapate kupitia yeye, kweli tuyapate na kwa wakati. Mbeya tumeanza kufaidika na keki ya taifa, tunaona barabara zinakimbia, changamoto ya maji nayo itaisha muda si mrefu. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu na kuendelea kuombea viongozi wetu. Na mwisho tuendelee kujiombea sisi wenyewe, sisi pamoja na familia zetu. Muombee mkuu wetu wa mkoa Juma Zuberi Homera, tuna mbunge wetu hapa Dr. Tulia. Yale yote ambayo Mwenyezi Mungu amepanga tuyapate kupitia wao, basi yafike kwa wakati. Na la mwisho, kipindi cha mvua kimeshika hatamu sasa. Tunafahamu mikoa ya jirani kipindupindu kimeanza. Sasa jamani, tudumishe usafi kwenye mazingira yetu. Tujitahidi kuchemsha maji ya kunywa. Tuhakikishe janga hilo halipiti Mbeya.
Fanya watapigia mpaka ndugu zao. Leo alikuwepo mkuu wa wilaya wetu bwana. Kwa hiyo ni vyema Mungu akikupa ratiba kama hizi kwa mwaka, pita hapa na pale na pale, tunasikia furaha, tunasikia raha. Na salamu hizi pia zimfikie mkuu wa mkoa, yaani ajue tu kwamba ana wananchi, hao wote ni wananchi wapiga kura hao. Kwa hiyo wanapoona kama hivyo wanasikia raha, wanasema wow, tunaipenda Mbeya, na ndio maana tukikutana pamoja kama hivi tunakusikia wewe una mahitaji gani ya kazi yako na nafasi yako, tunaomba. Kwa hiyo lolote ambalo unatamani litokee Mbeya, tutaomba hapa na litakuwa hivyo katika jina la Yesu. Lakini pia kwa habari ya nchi yetu ya Tanzania, no way, we love our country.
Tunapenda nchi yetu.
We have to bless our country.
Tunapenda kubariki nchi yetu.
We love our leaders. We have to bless our leaders.
Tunapenda viongozi wetu. Tunataka kubariki viongozi wetu.
Kwa lazima leo tupate nafasi ya kumwombea mama yetu, mama mzuri, Mama Samia. Sema amina. Sema amina. Hana baya, mimi sioni baya, kwa sababu anatimiza kile kilichopo. Kile ambacho hakipo anakifanyaje? Hivi Mama Samia anaweza akambadilisha mweusi awe mweupe? Haiwezekani. Kuna mambo ni ya Mungu, tutaomba, na kuna mambo ni ya kwao, watasimamia, tutawaombea wawe salama. Amen.